Hey guys, what's up? Welcome back to this amazing YouTube channel. In case maybe it is your first time here, my name is Farthush Fafa and kindly please make sure una like, subscribe na kucomment hapo chini. Guys, kama mnavyoona leo siko peke yangu, niko na Beka Ruga. Na huyu si mgeni hapa, mshai kumuona mara kwanza, mara pili, sasa labda ni kama hata mara tatu ama mara nne. So nimeona nimtafute Beka Ruga kwa sababu kuna mambo mingi yameendelea ino wiki. Tunaona pale TikTok kuna yule rafiki yao. Unajua hawa wana timu inajiita Team Free, na tunaona katika hiyo Team Free kuna mmoja wao ambao anajiita Mdigo Mzungu ameoa ino wiki, na ilikuwa kitu cha siri siri, yani kilikuwa chini ya maji. Na huyu Beka Ruga yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuipost hiyo video na kuweka TikTok, na video hiyo mashabiki walipokea sijui vipi, cause watu walikuwa wanamuita yule bibi yake kuwa ni kama wanaitana ni mashauzi, sijui anamuita jishangazi. I think ni kwa sababu watu wanamuona Mdigo Mzungu ni mtu ambaye yani ni mvulana tu mdogo mdogo kama yeye, lakini mtu aliyemuoa ni mkubwa kupita umri wake. So tuko na Beka Ruga hapa leo atuelezee ilikuwaje, wao walikuwa wanamjua huyo wifi yao na harusi kwa nini ilifanywa chini ya maji wakati tunajua jambo lao huwa si dogo. So tuko hapa leo tunataka afunguke. Beka, mambo?
Poa poa, niambie Fafa.
Fresh sana. Leo ninakuuliza maana najua wewe mtu wangu hunifichi kitu. Unajua kufunguka vizuri. Na ndio maana watu wangu wanakupenda, maana unajua kuelezea, unajua kufunguka. Kwanza asante kwa kuja.
Ah, nashukuru umeitikia wito wako. Hapa ni nyumbani eh?
Hebu tuambie. Tuambie ilikuwaje nyinyi eh?
Mm.
Maana nyinyi ni group ambao wasichana wanapenda. Tunaona mwenzenu ameoa huyu Mdigo Mzungu.
Ya, Mdigo Mzungu ameoa sasa hivi. Mdigo Mzungu ni mume wa mtu na ni jambo la heri alilolifanya.
Lakini sasa shida ni kuwa watu kuona yule bibi harusi wanasema ni kama rika la, yaani watu wanamuita mashauzi kwa sijui sababu ile.
Fafa, mimi Mdigo Mzungu rafiki yangu na ni ndugu yangu, na mimi sitokuficha kitu. Yeye mwenyewe apendi haya mambo ya kwenye social media sana kuhusu harusi yake, lakini mimi sitokuficha kitu.
Aha.
Katika watu, katika ile team free, sisi tuko watu karibu 10, hakuna mtu ambaye amebahatika kama Mdigo Mzungu. Mdigo Mzungu ameoa, Mdigo Mzungu ameoa mke, Mdigo Mzungu ameoa mke wa taifa.
Amebahatika vipi? Watu wasema ameolewa kwa sababu yule mtu aliomuoa ni kambe ni rika ya, yani ni mkubwa wake sana jamani.
Sawa, ni mkubwa. Hata katika dini yetu Bi Khadija alikuwa mkubwa kwa Mtume. Bi Khadija alikuwa na miaka 40. Mtume alikuwa na miaka 25 na walioana, mbona wakulishangaa hili?
Hapana, yani
Mdigo Mzungu kwanza amefanya suna.
aha.
Umenielewa? Alafu yule mama katika hili koni, ukiulizia watu walio na hela, yule mama ana hela kama takataka. Mdigo Mzungu hana shida tena ya maisha.
Oe. Kwa hiyo atakutuambia Mdigo Mzungu alikwenda pale kwa sababu ya maokoto.
Sio kwa sababu ya mwokoto, mama mwenyewe amemkubali kijana. Ni mama hana shida gani yule? Mama hana shida maisha. Yule akitaka waume hata 10 yule mama anaweza akamuoa. Lakini yeye mwenyewe alimpenda Mdigo Mzungu, na Mdigo Mzungu ni handsome boy bwana, naye asiyejua. Wasichana wengi huko TikTok wanajipiga na yeye huko kumweka ma profile, sijui ni Mdigo Mzungu ni wangu, watu wanapanda kwenye malive.
Sana. Sana. Si ndio hivyo, si tulivyojua kuna ndoa, tunajua labda mwanzo angemuoa yule msichana. Kuna msichana anajiita Mrs Mdigo Mzungu. Yule naye ilikuwaje? Si ilikuwa ni msichana wake yule.
Nani huyo?
Kuna msichana anajiita Mrs Mdigo Mzungu pale TikTok. Picha zote ni za huyo Mdigo Mzungu.
Kama yuko mimi simjui huyo msichana na sijawahi kumsikia, na kama yuko naomba hilo jina kalifute na hiyo akaunti yake atafute jina lake ajiite.
Aha.
Hakuna mambo kujiita Mdigo Mzungu wala Mrs nani. Mrs Mdigo Mzungu ni mmoja tu tunamjua sisi, ambaye ni shemegi yetu, binti ambaye amekuwa ndani ya nyumba, ambaye ana cheti cha ndoa cha halali. Hakuna takataka nyingine tunayojua. Yule ndio shemegi wetu.
Lakini watu hawajamkubali, watu wanasema ni jishangazi, yule ni mkubwa wake sana.
Nakwambia katika haya maisha Fafa, ndio nakwambia nisikilize mimi, katika haya maisha mtu unaangalia pale pahali ambapo pana maana na wewe. Mdigo Mzungu wakati alipata ile bahati alinifuata mimi kama ndugu yake. Maana mimi nikiwa na matatizo yangu yote, mimi mshauri wangu mkubwa ni Mdigo Mzungu.
Okay.
Na yeye alivyopata jambo lake ni mdogo kweli, lakini aliniheshimu akaniambia, kaka, kuna kadha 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 kadha. Kuna mtu kaka ameniona, amenipenda na hivi nilivyo, na yuko tayari mimi hata nimuoe.
Kwa hiyo wewe ulikuwa wamjua pia.
Mimi namjua tokea kitambo yule. Mimi namjua vizuri, na ndio maana uliona kwenye harusi mimi sijawahi kuoa mimi, lakini kwenye harusi mimi ndio nilikuwa best man pale.
Na kwa nini ilikuwa kitu cha siri siri alafu ghafla? Cause Team Free pia hatukuiona pale. Yule ni mwenzenu, tulitarajia mtakuwa pale, tulitarajia kitu kikubwa. Mbona inakaa ni kama ye mwenyewe pia anaona haya kuoa, ndio maana akafanya.
Mkiacha unafiki mtaalikwa harusi za watu. Huku kuendwako hata harusi yangu mtaona tu nimeoa pu, maana wanafiki mna husda.
Unafiki gani?
Mtakuja pale mharibu ndoa za watu, mje mlete unafiki wenu mwingi, sijui alienda karudi, watu watawakodisha makamera kina Fafa wa Mbeya, mtafute mavideo mje mtuchukue pale, au tukuta kama mambo haya. Kwa sababu Ramadhani inakuja, alisema mimi kaka, acha nihalalishe.
Mbona lakini ye mwenyewe ni kama hayuko proud kwa ameoa, maana mpaka saa hii hajapost kitu ama kupost kwa nimeshaoa kwenye page yake, ile kupost ama nimeshaoa saa hii nimetulia.
Mkweli. Dalili za ndoa, lakini Fafa mtu akioa unazijua. Mdigo Mzungu anawalai, hii ni wiki ya pili sasa. Na nilisema hiyo wallahi ativaa siku 21. Watu wanaivaa siku 7, Mdigo Mzungu alisema ativaa siku 21 kwa ile furaha alionayo ile ndoa yake. Mdigo Mzungu sasa hivi ana maisha mazuri. Mimi sikudanganya hapa nikimpigia Mdigo Mzungu sasa nikimwambia na shida 5,000 natumiwa sasa hivi. Kwa sababu Mdigo Mzungu uko kwenye pesa. Leo sijui leo asubuhi wala yeye huwa anapenda kuposti sana usiku. Aliposti video na kama 100,000 hivi ya hesabu.
We.
Ana kama 100,000 vyo hesabu. Mdigo Mzungu angeshika laki wapi katika dunia hii?
Kwa hivyo yuko mahali pazuri sasa hivi.
Yuko mahali pazuri. Mdigo Mzungu alivyomaliza ndoa tu alikabidhiwa nyumba na yule na hati miliki kila kitu na yule maza.
Jamani, kwa hivyo wale wambea wanyamaze. Ndio maana kuna post nyingine naona alipost akasema hamujui ninachopewa huku.
Waambia wakae kwa kutulia. Amjui unachopewa, amekabidhiwa nyumba yule kijana sasa hivi nyumba yake na hati miliki na kila kitu.
Ama ndio wale watu wanaosema nyinyi mwapenda kulelewa. Aliona asiende kwa msichana ambao kutoa mahari nini, aende kule ambao yeye ndo atapewa. Sasa ni kama hiyo maneno ya mtu ya watu ni ukweli, nyinyi mwataka mahali pa. Kwa hivyo hivi Beka, hivyo ukipata mtu wa hatari tayari vile unaweza
Mimi nakwambia wallahi wa billahi, hapa nilipo Fafa, mimi Mdigo Mzungu namuonea wivu. Amepata bahati yule kijana. Anafaa kusimama akajivunia wallahi tena. Amepata bahati. Sasa wewe mtu anaenda kukupatia nyumba, unamuoa anaenda kukupatia nyumba, ni maisha yako na hatimiliki, amekuandikwa na jina lako, kila kitu umekabidhiwa. Utashinda nao anuka mkojo wa golf huko, mtu amemaliza kusumbua ukuta, kusumbua na masimu usiku wa manane. Oh baby, kucha. Yeye mwenyewe alikuwa shilingi 30,000 mwisho wa mwezi, na hizo 30,000 akilipwa mama yake yadai hapo hapo, mwenyewe amejitoto sita huku nyumbani huku yamsubiri huko, sijui amjenge mama yake mwenyewe anunue kiwanja. Lakini bahati yule maza shaza zake maskini Mdigo Mzungu naye alhamdulillah watoto yuko nao, ana shida gani?
Oh.
Ana shida gani? Amwambia kijana tulia hapo, mimi nimekupenda na moyo wangu wote, acha nibadilisha haya maisha yako.
Analelewa.
Mdigo Mzungu sasa hivi si mwenzetu tena.
Analelewa.
Mimi nilienda pale kwa shemegi yangu kula breakfast. Wallahi toka nzaliwe sijawahi kula breakfast kama hiyo. Yule mama ana mawe bwana. Pesa kama takataka. Yule mama yuko vizuri. Yale mafuta anayotumia ili koni sijawahi kuyaona yule mama. Ukifika pale karibu na kwake tu sikia yale marasha yule mama. Ananukia kama jini. Si virashi vyenu hivi vya kuchanganya hapo feri hapo vya 100 100, vya top time vya 100 100 vichanganywa sijui nini.
But top time kwa mia mia.
Mdigo Mzungu ameangukia bahati. Ameokota dodo yule kijana. Wallahi mimi natamani ni mimi ile bahati aliyoipata. Yule mama anampenda Mdigo Mzungu. Juzi amepewa 60,000 ya kwenda kwao tu Mdigo Mzungu, ambaye nenda Tiribi ukasalimia mamako mzazi umwachie na pesa ya nani? 60,000 ya kwenda tu Tiribi kusalimia.
Anafanya kazi gani hizo pesa zote jamani?
Yule mama na mama estate yake huko mjini huko. Ana majumba yule mama hivi. Yule mama ndio watu wanaosimamisha Mombasa. Yule mama akiinua simu yake hivi anaongea na Joe direct. Washindana nao anuka mkojo au mtu ende mitandaoni ukajiandike sijui.
Sasa kama ana hela, mbona harusi kawa vile ya kichwara chwara watu wanaposema?
Nakwambia sasa mambo ya harusi, Mdigo Mzungu mwenye kiherehere chake cha kipumbavu, nalimwambia mimi acha tusimame. We sasa ile harusi ni harusi ya siku mbili, na kuliletwa gwaride kule kwa bibi harusi kukawa na disco.
Ya siku mbili.
Mdigo Mzungu maana yeye akwambia mtu yoyote ile harusi alisema mimi kaka madhali ni ya Ramadhani miacha nihalalishe tu.
Ndio maana watu wakasema ni kama anaona haya, mbona hata hakuialika siri siri hivyo.
Aya la nini na bibi yako amuona mtoto ana paja jeupe limeandikwa Mdigo Mzungu.
Mdigo Mzungu liona.
Uliona lile paja? Wewe unafikiri hao wanawake hao wa kusugua ukuta hao osha vyombo huko, mtu ameosha vyombo amechoka zake huko, anaweza hata kuandika mtu kwenye paja?
Aliweza.
Siweza hata pesa yangu mimi niko mida mdume mimi.
Nyinyi kama mashemu hamukupata la, manake najua Mdigo Mzungu alikuwa na wasichana hawa kawaida, na nyinyi ndio ilikuwa ni mashemu ma introduciwa hapa. Hamkupata lawama shemu, mbona ni hivi hivi na hivi? Maana alikuwa na msichana kosi.
Mimi ndio nakwambia au wasichana Mdigo Mzungu ndio naweza sema ile TikTok leo ndio kipenzi cha wengi sana. Wasichana wengi walikuwa wanamtaka Mdigo Mzungu wengi sana. Sababu Mdigo Mzungu kimwangalia ule kambe ana Waarabu Arabu kamba na ya ni handsome boy Mdigo Mzungu yuko vizuri yani.
Ni mzuri mashallah, ni mzuri.
Wasichana wengi wanampapatikia huko TikTok na ndio maana uko hizi perepete zote sijui Mdigo Mzungu kaenda kupata nani wote kwa sababu anamtamani Mdigo Mzungu.
Watu
Na hizo message zao mimi hawezi kunitumania. Sababu anajua mimi sina unafiki kwa Mdigo Mzungu. Mimi huwa nasimama na pale Mdigo Mzungu anapopendwa. Ye mwenyewe wakati alikuja kuletea zile report nikamwambia huyo mtu paka nimuone. Na siku hiyo nilialikwa kule niende nikamuone yule, nikamuone shemegi yangu, shemegi wa taifa. Nikaenda kumuona shemegi yangu ile breakfast nilivyosaviwa.
Aha.
Kumaliza pale nikadungwa kakaa pale tukashinda, mbona shemegi jisikie uko nyumbani hapa ni maliza hapo kadungwa tenga tatu za nauli.
Wow, ukatia tiki.
Namwambia kaka yangu ndipo hapa.
Ewe, hata mimi namkubali.
Kaka yangu hapa ndipo. Tulie upige ndoa hapa, sitaki mambo ya vipumbavu.
Aha.
Huko mtandaoni mimi mtu akitaka alete upumbavu sahi na mtu akitaka nikosane naye paka kufa, ni mtu aseme Mdigo Mzungu ni wake. Ndo atanitambua mimi.
Oe, umesikia hiyo?
Ndo mimi nakwambia.
Na wale wanaosema pale, maanake kwenye comment ile video uliopost watu wako like bibi harusi yupi? Watu wanamuona kabisa, lakini bibi harusi sasa yupi? Wengine jishangazi mkubwa sijui nini na nini na nini, mtu kama hivyo. Wale watu nawaambia nini?
Mimi nawaambia nyinyi mnaosema nani, oh bibi harusi sijui ni mkubwa, mama zenu ni wadogo nyinyi. Ama mama zenu ni wadogo nyinyi, waolewi mama zao. Ama nyinyi mliozalishwa makwenu majumbani, nyinyi wadogo nyinyi. Mtu umezalishwa hapo kwenu bado unaishi kwenu, mbona utafuti mume ukolewa? Mwenzako amepata stara, badala ya kumpongeza wewe unakuja unaongea mambo ya kijinga tu. Acheni hao mambo yenu hayo yasiyoeleweka hayo. Kijana amebahatika. Na yule kijana mimi namwambia Mdigo Mzungu asiwe na wasiwasi, sababu bahati aliyoipata hakuna mtu mwingine katika crew yetu sidhani ataipata hiyo bahati. Mdigo Mzungu bwana ameokota dodo bwana. Yule mama yuko vizuri. Yule mama nakwambia ukimuona hivi yule mama, we
Anakaa mtu na pesa zake.
yuko vizuri nakwambia, ana self hapo Brazil hapo mama anaishi hapo. Kila kitu ndani. Paka mfanyikazi.
Oe.
Mdigo Mzungu sasa hivi nguo zake zinafuliwa.
Wale waambiambia mutulie, mwenyewe ashasema yule
Na nawapa exclusive kabisa hii Valentine nimealikwa huko kwa shemegi yangu, tunaenda huko nani.
Eh? Awe. Hey. Kwa hivyo wale waambia mukae mutulie, Mdigo Mzungu yuko pazuri. Wale macrush wale wanaomtaka saa hii wafanye nini?
Mdigo Mzungu mimi nawaambia tu hao wanaojipiga kifua huko mitandaoni, Mdigo Mzungu ni wangu, mdikuweka maji profile nini, nendeni mkashukishe profile zenu. Ama mtaki tutawashtaki. Cha lazima Mdigo Mzungu sasa hivi ni mume wa mtu, kwenye ndoa yake ametulia. Mdigo Mzungu amepata chaguo la moyo wake. Mdigo Mzungu sasa hivi yuko mahali pazuri. Takusikia mpumbavu yote kwa sema Mdigo Mzungu ni wake. Ama usikie wewe utapambana na mimi.
Nadhani mpaka hapo wamesikia na wameelewa.
Sikia vizuri.
Haya, tukiachana nayo mambo ya Mdigo Mzungu, tuingie kwako sasa, maana na wewe pia ulitupiga kitu kizito, yaani ghafla from nowhere ulituintroducia pale mtoto mzuri hatujawahi kumuona, si mtu wa TikTok, si mtu wa nini, ukatupostia pale mrembo kibuta, huyu ndo Mrs. Baker, huyu sijui nini watu, lakini watu walimkubali, yani watu wengi walimkubali. Sasa waliingia na bahati hivi pale ni kimovie tukitarajie ama ni ukweli? Maana mbwa huyu ndo ataenda Msambweni huyu.
Yaani Fafa, tumetoka kwa Mdigo Mzungu tena umerudi kwangu jamani.
Sasa lazima yako pia aongelewe. Nani yule?
Umbe wewe unalipwa pesa ngapi Fafa?
Ndo kazi zetu hizi.
Okay. Sipendi sana kuzungumzia kuhusu mahusiano yangu nilionayo sasa kwa sababu niko kwenye relationship ambayo iko very mature. Lakini ni ukweli niko kwenye mahusiano sasa hivi, niko kwenye mahusiano na mtoto kutoka hapo nchi jirani hapo.
Aha. Si mtoto wa huko.
Mtoto si hapa nchini. Mtoto
Uliona utaki tena watu wa Coast.
atatubadilishe hewa kidogo jamani.
Na mulipatana wapi wewe na yeye?
Na tulipatana tu haya mambo ya kupatana online, si unajua tena kulikuwa kuna issue ya hitaji, kuna tangazo tulifanya, tangazo kubwa hivi, sitosema ni tangazo gani.
Mm. Mm.
So ulikuwa anahitaji msaada wa namba zao watu, so akachukua namba yangu kwenye bio akanicheki, nikampa msaada.
Mm.
By that time alikuwa Nairobi, so akasema yeye ile wakati akija Mombasa venye ni unajua watu hutaka misaada, alafu mtu ile ukamshughulikia tu bila kinyongo chochote. Sasa mtu kuna ile Ah, huyu mtu venye alinifanyia, acha siku mimi nikishuka Nairobi nitamtafuta hata nimpeleke lunch.
Mm.
So ilikuwa hivyo, then tukapatana pale, akaja akanipeleka lunch.
Oh.
Alivyonipeleka lunch ndo nikamuona kukuta da, hapa hapa.
Mm.
We, hapa sipako kwa acha bure bure.
Kwa hivyo wewe ndio ulianza kumu-approach yule msichana, like wewe ndio ulianza kumkatia yule.
Of course yule mtu kama yule atanionea nini wapi Fafa jamani. Mimi mwenyewe pale nimelia sana, kuna msichana ambaye amenipa shida kutongoza kama yule Fafa.
Aha.
Tokea nije mimi.
Ulimfuatilizia kwa miezi mingapi labda kukatia mpaka akakukubali?
Simu ya mwezi wa kuisha, ulikuwa umeona ni siku na kama 20 hivi.
Mm. Mm.
Lakini hapo sumbua, si unajua zangu sinywi maji.
Mm.
Mwanzo hata sasa hivi wenye tuko kwenye mahusiano simpigii sana kama wakati nilikuwa namtaka. Kwa siku ile nilikuwa nampigia kama mara 80.
Mm. Na unampa
Yaani mshahara wangu wote nilikuwa naisha na kuweka credit nikampigia ule mtoto.
Oh, naona inaisha na kwa kumpatia.
Kuweka credit nikapiga.
Na unampa assurance vipi kuwa mimi ni wako? Cause unajulikana wewe ni mtu ambao uko free sana na wasichana, na I'm sure kuna ile ana wivu kulingana na vitu vyako unavyovifanya huko karibu na wasichana. Unampa assurance vipi kuwa mimi niko na wewe na wewe ni wangu, nini mnaweka vipi ule uaminifu pale?
Yeah, unajua mtu unashukuru alhamdulillah, mtu na date saa hii kama nimekwambia she's so mature.
Mm.
Yaani yeye anaelewa, alafu yeye ni mtu anayenisupport nambari moja. Katika watu wanaonisupport kwenye career yangu, yeye ananisupport sana sana sana, hata nashangaa.
Mhm. Mm.
Yaani ananisupport sana. So yeye huwa ananiamini kwa kazi zangu zenye nafanya.
Mm. Kwa hiyo hana ule wivu wivu, usifanye hivi, usifanye hivi.
Yaani ile keep going babe, kitu fulani nimefanya, keep going babe. Kitu fulani nimefanya over, ananiambia hapo babe, mbona hicho kitu hicho kuongezea na kitu fulani.
Mm.
Kama kuna video fulani tulichukua na Stella, msichana mwingine anajiita Stella Raila, huwa ana dance sana.
Eh.
Hiyo siku yetu tulikuwa naye.
Eh. Okay, kwa hivyo uko hapo.
Tulikuwa naye, yeye alikuwa hapo kabisa.
Saa ingine ukifanya ile mambo yako yeye yupo anaona.
Yeye yuko haswa. Yaani mtu ananisupport akuta hicho kitu mmefanya lakini hakileti tija, umenielewa?
Mm.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi, yaani mtu ananisupport sana.
Mm. Na mbona sasa wewe relationship zako mpaka uzieke online? Cause mara kwanza ulipigwa na kitu kizito ukaachana ikawa hivyo. Kwa nini hino pia ukaamua uipeleke online watu wayaone?
Binadamu anajifunza kupitia makosa, umenielewa?
Mm.
Wanajifunza kupitia makosa kweli, na nitaomba msamaha kwa hili. Mara kwanza nilifanya makosa kweli, nilikuwa na mahusiano kwenye mitandao ambao hayakwenda vizuri sana, lakini watu wanisamee.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuwa na mahusiano ya kwenye mitandao.
Mm.
Lakini sasa hivi nimejifunza kupitia makosa, alafu pia alhamdulillah kama ninavyosema nitarudia, nimepata mtu ambaye yeye mwenyewe she's mature, so kama yeye mwenyewe ndo ananicontrol mimi, ananiambia ah babe, kitu fulani acha usifanye hivi. Ah babe, mimi sitaki kupostiwa, mimi sijui nini, mimi napenda hataki kabisa.
Mm. Kwa hivyo yeye hapendi yale mambo ya mitandao.
Kama ile siku nilimposti kwa sababu ilikuwa birthday yake, nilimuomba. Alafu then akaja akawapeleka shemegi zake lunch kujuana tu.
Oh. Mm. Kujua na birthday.
Sasa unajua mashemegi zake watu wa social media tena. Ndo akachukua ma video sijui nini wakapost, na huwezi zuia nani, hata nizuia mimi lakini hawezi zuia shemegi zake.
Mm. Ni kweli.
Watu walikuwa ile, lakini kama umeona katika zile picha hakuna hata mtu mmoja amepiga picha naye. Kwa sababu mwenyewe alikuwa anakataa, mimi sitaki shem, mimi sitaki shem, mimi sitaki shemegi, leta tukupige picha.
Mm.
Nani party ilikuwa anapata ni zile mimi niko naye wanipige picha. Sasa wakinipiga mimi hawezi wazuia, maana wanampiga kaka yao.
Mm. Mm. Mm.
Yani lisha keki ni kitu cha lazima, hata nilisha keki wao wanachukua video. Ndio pato walizopata, lakini uone hata mmoja amepiga picha na yeye.
Mm. Mm.
Kwa sababu
Lakini sasa venye wewe ni mtu socialite, ikija kwenye kuchagua mahusiano huwa unafanya vipi? Cause pia kwa mtu ambao unamkatia atakuwa like huyu yuko serious na mimi, ananipenda kweli ama ni kunichezea? Na wewe mwenyewe pia utajiona like huyu ananitaka kwa sababu ya kunipenda ama ananitaka kwa sababu ya mimi ni Beka Ruga. So huwa ni kitu gani unaangalia?
Yeah, hivi vinatupa changamoto sana hivyo vitu, especially hiyo kupata nayo mtu maybe ananitaka kwa sababu mimi ni Beka Ruga. Mimi ukizingatia mimi Fafa, katika watu ambao wameteswa na mapenzi katika dunia, mimi niko miongoni mwa watu. Ukitaja watu 10 ambao wameumizwa na mapenzi, mimi niko miongoni mwa watu.
Mhm.
Lakini sasa hivi unashangaa mtu atakuja atakwambia tu, oh Beka, mimi nakupenda, unanipendea nini? Ah, mimi nakupenda tu mimi mwenyewe nini.
Mm.
So wewe mwenyewe ni iwe kuna vitu unaangalia vya kujua huyu mtu yuko serious na mimi ama ni uongo.
Mm.
Umeelewa? Hata huyu demu wangu mwenye niko naye sasa hivi, wakati nilikuwa namwambia ananipenda sana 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 sana.
Na wewe unamwamini, unajua anakupenda.
Hapa unaona hapa wenyewe. Huko amepiga hizi ni missed call 3 ni zake.
Aha. Oe.
Huku unaona hizi missed call 2 ni zake. Tumekaa tu hapa kwenye interview ashapiga missed call 5.
Anauliza bebe wangu yuko wapi?
Ya, na nilimwambia mimi naenda mahali fulani, lakini
Mm.
Kwa hivyo sasa hii watu wakae wakijua kuwa Beka Ruga yuko kwenye mahusiano very serious, na venye mwenzako Mdigo Mzungu ameoa, kwa hivyo kwako pia tutarajie ama bado uko huko?
Ya insha Allah Fafa, hii kitu nani nawaambia watu tukiwa hapa kwako, inshallah huu mwaka mimi nahalalisha, naenda kuoa na mimi naenda kuwa mume wa mtu inshallah. Pale naoa nakwambia wallahi.
We. Basi na wewe usitufanyie mambo kama ya Mdigo Mzungu mdogo mdogo.
Ah, mimi nani?
Tualike tuwe pale jamani, wale ambao wako mbali, maanake unajua una mashabiki wengi wa kule watakuona.
Wewe
Jamani, mimi nitakuwa kwa ajili yenu.
kodisha kamera. Kodisha kamera, kaiweke booking kabisa hiyo kamera.
Hivi. Yaani kuanzia day one mpaka mwisho mimi nitakuwa pale nachukua mtu
Utapasuka sana huo mbea, maana mimi sifanya harusi ndogo nani.
Oe.
Na Mdigo Mzungu tumeifanya ndogo kwa sababu ya muda, Ramadhani iko karibu, lakini yangu unajua pia nilikuwa nifanye kabla Ramadhani, lakini kwa sababu ule msichana, unajua msichana babake ni wa Kenya, mamake ni wa Tanzania, so wazazi wake wengine wako kule, wengine wako huku, so imeleta tabu hivyo.
Oh.
Nishaongea na wazee nini mambo ya vikao mpaka watu waende Tanzania, umenielewa?
Oh, kwa hiyo hivi unavyosema msha introduceana mpaka kwa wazazi.
Mimi bado hajaenda kwetu, lakini ashaongea na mama yangu. Mimi ndio tushaongea na wazee, si unajua ile tena, tushaongea na wazee wake, wazee washaongea.
Wazee wake.
Bado mimi nipelende Tanzania niende kajitambulishe rasmi.
Sasa harusi itakuwa Kenya ama Tanzania jamani, sisi wa Mbeya itakuwaje?
Harusi iko hapa Kenya, harusi yangu tutaifanya hapa Kenya, lakini inshallah tutaenda tukaoe Bongo. Mambo ya kuvuka boda au muende mkatapike kwenye magari kama mjapanda mataa mengi.
Tutafute passport na kabisa.
Mtafute mapassport mwenda baki orooro kina banda. Kina banda, kina Dimples wenda baki hapo orooro na kina Tilalila. Kama una passport wabaki na umbea wako.
Okay, Beka, mimi niseme mwanzo asante kwa kuja na kufunguka na sisi. I'm sure hino haitakuwa mara kwanza wala mara mwisho, utapatana naye tena aje afunguke. Guys, inabidi tumalizie cause Beka pia kuna mahali anafaa aende.
Yeah.
So acha mimi niseme asante sana kwa kuja na kuamua kufunguka na sisi. So before hata nifunge, maybe una kitu chochote cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu nawapenda sana, endeleeni kunisapoti. Tulipokuwa jana si leo, na mimi huwa nasemaga siku zote pamoja tunaweza, tuzidi kushirikiana, tupende vya kwetu, tujifunze kupenda vya kwetu, tupende hivi vya kwetu sana, tuvishike, maana sisi wenyewe tunaweza. Inawezekana tukiamua, yeah. So mzidi kutusapoti jamani, msapotini Fafa, anachokifanya ni kitu kizuri.
Kabisa.
Mzidi kunisapoti Beka Ruga, nendeni kwenye YouTube yake, nendeni kwa subscribe na like na share hivyo jamani, utafika mbele. Asanteni sana, nawapenda sana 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 sana.
Guys, mi pia nawapenda sana, endeleeni kunisupport kama Beka alivyosema. And by the way, thank you so much for 2K subscribers. Sasa tuko na kama 2K na tunaendelea yani zaidi na zaidi. Asanteni sana na guys, please if you haven't subscribed, make sure una subscribe, una like, una comment hapo chini ni kitu gani umekipenda, ni kitu gani anything chenye utakasema hapo chini. Until next time, bye bye guys.